Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi tumepewa bahati zaidi kuliko pengine nyewe wenzetu, kwa sababu tumepewa bandari ambayo inatupa access ya kuweza kuhudumia nchi nyingi, lakini na ninyi mmebarikiwa, mmepewa kopa nyingi zaidi pamoja na madini zingine. Kwa sisi tunahitajiana, tunahitaji kuwahudumia wenzetu wa Zambia kusafirisha kopa pamoja na mizigo mingine na malighafi zingine pamoja na bidhaa zingine, lakini pia na wao wanahitaji sana bandari yetu ili washushie hapa mzigo wao uende. Na mimi niwahakikishieni, serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga vilivyo kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya uchukuzi, tukianza na shirika hili la Tazara. Tunaamini kabisa kwa maana ya wananchi wa nchi zote mbili kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Mbarawa, tunaamini kabisa kwa maono ya rais wetu, hizi changamoto ambazo mnazisema hizi zitafika mahali zitabaki ni historia na watu watafurahia na tutarudi kwenye maono ya rais wetu. Labda tu niwakumbusheni kwamba hivi ninavyozungumza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafahamu na anazingatia, na ninyi hapa mmeniambia, ila yeye anafahamu zaidi kwamba Tazara ilitengenezwa kwa capacity kubeba mzigo wa metric tons tani milioni 5, lakini bado sisi wasaidizi wake ametueleza, akasema hii sio maono yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Zambia na nchi zingine kunao mzigo wa zaidi ya tani milioni 10. Japo hata tunapozungumza hapa hatujawahi kufikia hata tani milioni 1.500,000. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 86, tumeelezwa hapa, ndio tulifikia milioni 1.200,000 metric tons. Lakini as we speaking tunazungumzia tani 360,000, tani 300,000, tani 240,000 na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia operation yetu bado iko chini kuliko hata ilivyokuwa designed Tazara ya zamani. Lakini maono ya rais sio hayo. Anafikiria kwamba kwa nini? Kwa sababu hawezi kukarabati kufanya marekebisho makubwa kwenye bandari. Tutoe mizigo ya sasa hivi ya kuhudumia meli chache, tuongeze meli zingine. Tunafanya sasa hivi tafuta mkandarasi wa kujenga bandari ya Bagamoyo ambayo itaongeza mizigo zaidi. Kwa hiyo tutaongeza mizigo hapa, tutaongeza mizigo Mtwara, tutaongeza mizigo Bagamoyo na maeneo mengine. Halafu bado vision ya Tazara ikawa ni kuzungumzia tani milioni 5. Kwa hiyo lazima pia huku tufikirie namna ya kuexpand zaidi ili kwenda sambamba na maono yake, kwenda kusimamia maono hayo. Pale Bagamoyo tutakuwa na mameli makubwa zaidi yenye mita karibia 405. Sasa kwa hali hiyo unategemea nini? Tutasafirishaje? Ndio maana bandari ya Bagamoyo tunaiunganisha na reli SGR na MGR ili mzigo ule uende kwa njia ya reli, kwa sababu mfumo wa kusafirisha kupitia reli uko chipa kuliko mfumo usafiri mwingine, si ndio kweli? Kwa hiyo kupitia reli utasafirisha mzigo mkubwa zaidi kwa usalama zaidi. Ndio maana nataka ndugu zangu tuendelee kutumia potential tulionayo ambayo hapa mkurugenzi ameeleza kwamba kwa Tazara tunaweza kusafirisha 10 million metric tons, milioni 7 tukahudumia Kongo kupitia Zambia, milioni 3 tukahudumia Zambia yenyewe. Hapo hatukuzungumza material ambazo tunazichukua au bidhaa tunazichukua kutoka hapa kwenda kule, tunazungumzia za kupeleka bandarini. Kwa hiyo rai yangu kwenu, kwa sababu leo nilikuwa najifunza, moja, tuendelee kusimamia mipango ya muda mrefu na muda mfupi ili kuhakikisha kwamba shirika letu tunalifanyia mageuzi makubwa. Tukiboresha tunaongeza ajira, tukiboresha tunarahisisha shughuli za watu wetu. Watu wetu wanalalamika na wanasikitika wanapoona shirika hili muhimu kwa uchumi wa nchi zao wanashindwa kusafirisha nchi zetu. Wenzetu wa Zambia kule wamepitisha special instrument, tumesikia wanazungumza ndugu yangu mkurugenzi kwamba 30% ya mzigo unaosafirishwa katika nchi ya Zambia hakikisha unasafirishwa kwa njia ya reli.
Maana yake ni nini? Wanahamasisha wafanyabiashara wao, wenye migodi wao na watu wao watumie reli. Sisi lazima tuende kwa kasi zaidi, kwa sababu sisi kimsingi ndio ambao wapokeaji, na fursa hii tunao sisi tu, sio nchi nyingi zina hiyo fursa ya kuwa na bandari nzuri kama ya kwetu. Hilo jambo. Lakini pili, rai yangu kwenu, shirika linajiendesha kwa namna ya kusuasua sana. Lazima muendelee kubuni, tuwe wabunifu zaidi. Creativity ina heals. Pamoja na haya mlioyasema, lakini nawataka mwende mkawe wabunifu zaidi, namna gani tunaweza kuendelea kusaidia kuhakikisha kwamba shirika letu linajiendesha kwa faida. Serikali zetu zimetoa fedha kulisaidia shirika, tumeona kwa nyakati tofauti tofauti, lakini bado kutoa fedha kwa shirika ambalo linajiendesha kibiashara kulisaidia, hiyo ni temporary solution. Kwa maana katika long term lazima muwe mfikirie namna gani tutaweza kulifanya lijiendeshe kibiashara.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.